Yeah, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya Mzungu ambayo inakuletea update na info zote ambazo zinatrendi kwenye media na mitandao ya kijamii.
Indicators now.
Leo tupo Mlimani City. Tutakwenda kuona mambo sita ambayo kwenye gari ya Masudi Kipanya imekuwa trending sana na watu wengi wamemsifia Masudi Kipanya.
Weka double hazard tu. Upande wa huku.
Lakini kama ni mara kwanza kufungua chaneli yetu, tafadhali chini ya section subscribe utaona alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, ni vyema ungeibonyeza ili kupata update na info zote ambazo zina trend kwenye media na mitandao ya kijamii. Nao tupo hapa Mlimani City, tutakwenda kuitazama vizuri gari hii ya Masudi Kipanya inatumia kitu gani na vitu gani ambavyo hasa vimetengenezwa na gharama ni shingapi. Tutaangazia vitu kadha wa kadha, lakini hususa ni material yaliyotumika kwenye hii gari, lakini utafahamu vitu vingi sana ambavyo huenda hujaja.
Tayari. Hapo tayari. Ngoja ngoja nijire chaji ya.
Ndio tulikuwa tunasema kwamba iko siku tutatengeneza gari, iko siku tutatengeneza gari. Na unajua Masudi Kipanya yeye ni mchoraji, na mchoraji siku zote ana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu kutegemea kuendana na mchoro wake. Kwa hiyo akawa anafikiria, bwana, tutafanya hivi, akachora, akachora, akachora maumbo ya gari mpaka kupatikana umbo hili la gari.
Indicators now.
Tukasema hili linatufaa, tuanze kutengeneza moja, mbili, tatu, ndio tumeanza kupambana nalo mpaka hapa lipofikia.
Weka double hazard tu. Upande wa huku.
Asante.
Sawa sawa. Sasa haya magari labda nategemea yatakuwepo mengi au ni hili tu la mfano? Na je, vipi uuzaji, litauzwa hapa nchini kwetu au labda litaenda kwanza kuanzia nje alafu lirudi kwetu?
Aha, asante sana. Sisi bwana, nia na mazumuni, watu wanasema kwamba huu moto umewaka kwa sababu tunatarajia kutengeneza mengi, na ndio maana ya kuunda kiwanda cha nani cha kwetu, kwa maana kwamba lengo letu ni kwamba sisi tunatakiwa tuzalishe magari na tuuze hapa kwetu, kwa sababu lengo letu tunajua tumeangalia wapi. Kitu cha kwanza tumeangalia kwamba Wachina wanatuletea vikirikuu, amini vitoyo, pindini vinatoka China zinakuja hapa. Kwa hiyo sisi tukasema kwa nini na sisi tusifikie hatua tukaanzisha sisi yetu? Ndio tukaanza kutengeneza hii kitu kwa ajili ya kutoa mizigo vijijini, unaleta masokoni, lakini biashara inatakiwa kufanyika hapa, na tumeziunda kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya maonyesho. Hii zimetengenezwa kwa ajili ya biashara, na tumeangalia mazingira tuliyokuwa nayo, kwa sababu sasa hivi nchi, dunia inalalamika sana kuhusu hali ya mazingira, uchafuzi wa mazingira wa moshi na nini. Kwa hiyo sisi ndio maana tukatoka haraka tukaingia kwenye uundaji wa hii gari kwa kutumia umeme. Hii sisi tumeamua ianze kutumia umeme. Kwa hiyo hii inatumia umeme, unachaji, ukichaji masaa 6, ikiwa na mzigo unatembea kilomita 60, ikiwa haina mzigo unatembea kilomita 80. Safari zako zitakwenda na kila kitu kipo kama kilivyo.
Uimara wa hili gari ukoje, na labda itakuwa inabeba mzigo kiasi gani na kwa muda gani?
Uimara wa hii gari, kwa sababu sisi ndio tuliounda, yani nataka nikuambie kwamba kwanza material tulizotumia, tumetumia material za hapa kwetu, ambayo kama hapa unapoona hichi ni chuma, ni bati tupu, ni mabati fulani ya galvanized. Ndio maana kwamba huwa tunawaambia watu kwamba kwa mfano Passo IST ukigonga hapa, hii haitaathirika chochote. Hii yote kwa sababu bati hii ni bati gumu. Kwa hiyo gari yote tukagonga hapa, hizi za kawaida haitaathirika chochote. Kwa uimara gari yetu tunaishukuru, tunajisifia kwamba ni imara kwa sababu tumetumia bati tupu. Sehemu kubwa ya hii gari ni bati. Na uwezo wake wa kubeba ni nusu tani, kwa maana kwamba kilo 500.
Kilo 500. Na katika changamoto za hili gari hapa tunaona ni sehemu nzuri, lakini vipi kwa upande wa barabara zetu? Na kama unavyojua Tanzania yetu barabara nzuri zaidi zipo mjini, huko vijijini itakuwaje?
Kubwa zaidi ni kwamba sisi nafikiri hata utengenezaji wetu, kwa sababu sisi tuliotengeneza ni watu ambao tumetoka katika vijiji vya kwetu, vijiji vyetu tunavifahamu, mazingira yetu ya vijiji tunavifahamu. Kwa hiyo tulichokifanya kikubwa ni kwamba tumeangalia, tumezingatia zaidi mazingira ya kwetu, na ndio maana kama hivyo ninavyokuambia kwamba tumeanza kutumia bati hapa, sehemu yote tumetumia vyuma vigumu ili kupambana na barabara zetu jinsi zilivyo. Kwa hiyo Moja, tumeangalia sana hali ya barabara zetu na mazingira yetu yaliyokuwepo. Kwa hiyo hili linaendana na mazingira ya barabara zetu za vijijini, achilia mbali za mjini, barabara za vijijini lina uwezo wa kupambana nazo kwa kweli.
Na kwa hii sambo ya kwanza tu tumeona ni gari ambayo imetengenezwa kwa kuachia nafasi nyuma, kwa mfano wa kilikuu kwamba kubeba mizigo. Kwa nini halikuwa wazo la kwanza kwamba liwe la kutembelea kwanza gari, watu wawe wanapanda kwanza abiria wenyewe, dereva na abiria wake, labda dereva na abiria hata wawili watatu, kabla ya kufikiria mizigo?
Chaja yake lazima nitoe. Kuna chaja kabisa. Hiyo hiyo na
Swali zuri sana. Ni kwamba unajua sisi tumeangalia sana vijijini kwetu, kwa maana kwamba kuna vitu vingi, mazao nini yanatakiwa yatoke vijijini yaletwe mjini, na tumeona bora tuanze na gari hivi pick up kwa ajili ya kusaidia kubebaji wa mizigo, lakini wazo la kutengeneza saluni na wazo la kutengeneza kubwa zaidi, yani tunalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe uwezo, lakini hesabu ya kutengeneza saluni ipo na kuzitengeneza hizi zipo, lakini tumeanza hili kwa sababu tunapata shida sana vijijini kutoa mizigo kuleta mjini. Na kwa mfano kama sasa hivi unasikia huku Putin kakasirika, mafuta bei juu. Kwa hiyo gari kwenda kijijini ni shida. Kwa hiyo tumeangalia sana watu wa vijijini kwamba tukiwa na gari hii kwa kuchaji mazao ya kutoka vijijini kurudi mjini itakuwa ni rahisi zaidi.
Na hizo ndio gari hizo ndio hii hapa.
Lakini swala la saluni tunalo vile vile, utengenezaji wa saluni.
Okay, sawa, nitaka nikuulize kuhusiana na tofauti ya gari zingine na hii hapa, kwa sababu tumejaribu kuichunguza sana sehemu ya tunaita rejeta ile ya maji kwa ajili ya labda gari inapokuwa ina hit, na vile vile upande wa beti si ni ya kuchaji. Kwa hiyo upande wa beti kule inakuwaje na ni beti za aina gani ambazo zinatumia hii gari na ni beti ziko ngapi?
Aha. Hii gari haihitaji maji, unaona bwana, wala kama vile tunavyozungumza kwamba rejeta nini haihitaji, kwa sababu hii gari inatumia mota. Safari yake ni kwamba inatumia mota na betri. Na betri hii gari hapa unapoiona ina betri 5. Labda kama unataka ukazione hizo betri, tusogee kidogo upate kuziona, utaziona betri, lakini inatumia betri 5. Ya betri zake wanaziita kidogo jina la kiutaalamu kidogo limenitoka, lakini betri ambazo ziko hivi kwa ajili ya kutumia hizi, sio betri kama za kawaida.
Sio betri kama za kawaida, kwamba sio zile ambazo unaweza ukaitoa kama zamani tumezoea, unaitoa unaenda kuichaji sehemu unairudisha.
Ukatoa sio hivyo kwamba unaweza ukaitoa ukaenda kupakia kwenye gari. Of course zinachajika, lakini si kwamba ni betri ya kuitoa ukaenda ukaweka kwenye gari au kwa matumizi mengine, kwamba hizi gari zetu za kufunga juu ni tofauti, ziko kama betri za sola jinsi zilivyo umbile lake.
Na upande wa kuchaji betri, kwa mfano labda hii beti imeisha kabisa, imekata, unataka uichaji mpaka iwe full, uwe inachukua takribani uniti ngapi labda za umeme ili mpaka kuja kujaa?
Hapo tayari ngoja nigire chaji yako.
Kwa kweli kusema kwamba nimeweka luku ya 10,000 halafu nikachaji ikawa iko full, nikaangalia luku nimetumia shilingi ngapi, hilo hatujawahi kufanya. Hatujawahi kufanya majaribio hayo, ila tu tunachojua ni kwamba ukitaka kuchaji unatumia masaa 6. Unachukua masaa 6 kuchaji, na ukishachaji ikishakuwa full ndio unatembea kilomita 60 ikiwa na mzigo, kilomita 80 ikiwa haina mzigo.
Sawa kabisa. Kulikuwa kuna limitation gani upande wa serikali labda, na support gani mlioipata upande wa serikali?
Kwa kweli serikali tunaishukuru kwa sababu mpaka sasa hivi sehemu kubwa, kama juzi tulikuwa tarehe 2 tumefanya uzinduzi pale Serena. Tunashukuru tulikuwa na viongozi wengi wa serikali walikuwepo, walikuwa wamebahatika kuweko na wasiokuwepo walileta wawakilishi wao. Lakini tangu tumeanza, kiukweli serikali haiko mbali na sisi, haijatutenga kabisa, na inatupa sapoti kubwa kiasi ambacho hakuna mlango ambao umefungwa. Kwa mfano, mathalan tuseme TIC milango iko wazi kwa ajili yetu tumepewa, na sehemu nyingine nyingi za kiserikali ambazo milango yetu, Wizara ya Viwanda, Biashara Viwanda, nafasi ziko wazi, tumeshafunguliwa milango. Kwa hiyo zile eneo zote zinazohusu serikali tuko wazi na tumekubalika. Tunaishukuru serikali yetu, Mama Samia tunamshukuru, ametufungulia milango kwa kweli.
Hii gari umetuambia mwanzo imetumia miaka miwili mpaka kuja kukamilika na leo ipo hapa Mlimani City. Kwa muda wote huo mmetumia gharama za shingapi?
Aha.
Labda tumetumia miaka miwili kutengeneza hii gari, lakini mpaka sasa hivi bado hatujakuwa na kosti kamili kwamba ni shilingi ngapi tulitumia, kwa sababu kama hii unavyoiona, kabla ya kufika hapa ilipo tumeshatengeneza 9. Kwa maana ipi? Kwamba tunatengeneza kwa sababu mchoro ni wa kwetu, tunatengeneza tunasema huu sio, tunabomoa. Tunatengeneza, inafikia hatua hii sio, tunabomoa. Kwa hiyo tushafanya hivyo kama gari sio chini ya 9 ndio tukae tukatengeneza. Kwa hiyo hizo zote ambazo tulikuwa tunatupa ni gharama ambazo tulikuwa tunanunua vifaa vyote, tunanunua mabati, tunanunua material zote, tunatengeneza, na ikiharibika ina maana tunatupa, tunanunua tena nyingine. Kwa hiyo ina maana gharama yake imekuwa kubwa zaidi kuliko, yani hatuna uwezekano kamili, ila tunachofikiria kwamba kuanzia hapa, kuanzia hii hapa, kwa sababu tayari tushakuwa tunajua njia tunayopita. Kwa hiyo hizo nyingine tunajua cost yake itakuwa kiasi gani, kwa sababu tayari tushakuwa safari tunajua tunaelekea wapi. Kwa hiyo kuanzia hapa sasa tutakuwa tunajua gari moja inatukost kiasi gani, kwa sababu hii ndio tulikuwa tunatafuta, unaona, katika utafutaji.
Kwenye hii kibini ni watu wangapi wanaweza wakakaa? Na tukirudi kwenye gharama vile vile, matirio gani hasa zilikuwa za gharama zilizokula pesa nyingi sana?
Hii gari mbele inabeba watu wawili, dereva kwa maana kwamba na mtu mwingine, na tukisema material ambazo zimekula gharama sana sana ni mabati, kama unavyoona ni mabati, kwa sababu mabati yamekula gharama, mambo ya shine haya, yani of course karibuni vitu vingi vimekula gharama. Sehemu kubwa ya vitu tumetumia gharama, kwa sababu hakuna kitu chochote tulichokinunua chini ya shilingi 10,000. Kwa hiyo tumekula gharama.
Sawa, tunajipangeje hapo mbeleni? Hii ni Tanzania, Tanzania yetu mnaijua kabisa. Changamoto kubwa ya umeme ipo, japokuwa tumepata mafanikio mengi, watu wameimprove. Sasa tunapata umeme, lakini sio kwa 100%. Tunajua kabisa muda wowote umeme unaweza kukatika. Sasa tunajipangeje baadaye? Kuna nini tunachoweza kufanya kwa ajili ya kukabiliana na changamoto hii?
Hilo ni kwamba ni swala ambalo sisi tunaamini serikali inapambana kwa nguvu zake zote katika kutuhakikishia Tanzania umeme haukosekani, na hasa ukisikiliza hii slogan yetu ya kwamba Tanzania ya viwanda. Huwezi kuwa na viwanda bila kuwa na umeme, lakini kwa kuwa serikali yenyewe imesimama kusema hii ni Tanzania ya viwanda, kwa hiyo tunajua nguvu kubwa inaingiza katika kutengeneza umeme, kwa sababu umeme utakapokuwa mwingi kama vile ile bwawa la Nyerere, una umeme aina sehemu tofauti, vyanzo vya umeme vinakuwepo. Tunaamini hapo mbele umeme utakuwa sio tatizo katika nchi yetu, itakuwa ni ndoto, kwa sababu umeme utakuwa wa kutosha vile. Lakini
Ni magari mengi yatatengenezwa, maana yake kwamba mnaweka na umeme.
yani ina maana, na ndio maana sisi tunasema tutaendelea kutengeneza haya magari kwa sababu umeme unakuja na teknolojia vile vile inabadilika, kwa sababu hata huko wanapo wenzetu walioanza kutengeneza magari, labda ukiwachukulia kama ndio hivyo kina Benz, kina Ford, wao wote sasa hivi wanaumiza vichwa kuhama kutoka kwenye mafuta waingie kwenye umeme. Na hii inasababishwa nani? Inasababishwa kwa sababu malalamiko mengi kuhusu uchafuzi wa mazingira, unaona bwana, ndio huo, na bei za mafuta kupanda kila wakati, na hivyo hazina control price kwamba bei fulani imesimama, kwamba leo Putin ameamka amekasirika, basi mafuta yatapanda juu, unaona bwana, atapandishwa. Leo kafurahi Putin, mafuta yatapunguzwa. Mwarabu leo yuko hivi, mafuta yatapanda. Lakini tutakapokuwa na umeme wetu, ina maana umeme upo, utakuwa una control, kwa maana kwamba hautakwenda zaidi. Sana sana hapa ulipo bado tunasema kwamba umeme utakapokuwa utazidi kushuka, gharama za umeme zitashuka. Kwa hiyo gharama za umeme zikishuka, basi hata matumizi ya hizi gari yatakuwa makubwa na watu wataongezeka katika.
Sawa kabisa. Upi ni mchango wa Masudi Kipanya mpaka kukamilika kwa gari hili, na yeye ni nani katika kampuni ya KP Motors?
Yeye ni CEO founder.
Yeye ndio mtu aliyetoa uwazo katika kutengeneza hii kitu, na ni kwamba ni kwa 90% tuseme yeye ameshiriki katika kila kitu ambacho tulikuwa tunakitengeneza, yani yeye ameshiriki, na yeye ndio aliyotengeneza huo mchoro wa hii kitu, na yeye ndio anohudumia kuwalipa hawa vijana wote ambao wanaofanya kazi pale. Na nzuri zaidi ni kwamba hii mpaka hapa ilipofikia hakuna labda kuna taasisi yoyote au sehemu tumepata mkopo au Masudi amepata mkopo sehemu fulani kuitengenezea hii kitu. Hapana. Hii kitu imekwenda kwamba, na ndio maana inafika wakati kama hakuna pumzi, kwa tunakaa tunapumzika, imepatikana ile imeenda, kwa sababu tuliogopa kuanza kuingia kwenye taasisi. Tushaambiwa taasisi nyingi zina uwezo wa kutoa hela, kutoa mikopo, lakini tuliogopa kwamba unaanzaje kwenda kuchukua mkopo katika taasisi wakati hujui unafanya nini. Unaona, kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa ufanye ili watu waone, na ndio maana sasa hivi unakuta kuna mtu ana idea zaidi ya 800 ndani ya kichwa chake. Ukikutana na mtu ukimuuliza, anaweza akakupa idea na zote zikawa nzuri, lakini kumwambia why tusianze na hii, atakwambia kwamba hana mtaji. Unaona, hana, anahitaji kuwezeshwa. Lakini ni nani ambaye sasa hivi utampelekea tu wazo alafu akuwezeshe? Inakuwa ngumu. Kwa hiyo anza ili aweze kusaidia. Ndio kitu ambacho Kipanya alichokifanya ni kwamba Masudi aliamua kwamba atumie hela ili baadaye watu waone, mwisho wa siku wao wawekezaji, watu wa kusaidia, kwa sababu kwa mfano hapa sasa kwa tumefikia hatua hii hapa, tunahitaji kitu fulani, mtu anaweza kusema yes, kwamba kweli mlichokifanya mmefikia hatua nzuri.
Kuna wadau wowote ambao labda wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuja kuwekeza katika hili wazo, katika hii biashara ambayo inaonekana baadaye itakuja kuwa biashara kubwa sana?
Wawekezaji wako wengi ambao wanaohitaji, zikiwepo taasisi za kifedha, unaona hiyo, zikiwepo makampuni tofauti, wakiwepo pamoja, tunawatumia vile TIC kutupa kampani ya kwamba kutafuta wawekezaji, lakini bado hatujakuwa tayari tumekaa na nani kwamba kumtaja mtu fulani, lakini taasisi za kiserikali, taasisi za watu binafsi, mashirika ya umma mengi yameonyesha nia ya kutusapoti na kuwa karibu na sisi katika kuwekeza hiki kitu, kwa sababu
Hii gari tangu iweze kutangazwa na kama siku tatu hivi kwamba inatoka, mwitikio wa Tanzania ukoje, na labda bei zake, kwa sababu mpaka sasa hatuna bei maalum iliyotangazwa kwamba gari itauzwa, hili ikoje?
yani kwa kweli kwanza tunashukuru kwamba Watanzania wenzetu wengi wamelipokea kwa nguvu zote, na ndiyo maana unaona hii gari tumeleta hapa Mlimani City. Maana yake nini? Kwamba tupate mawazo, maoni ya kila mtu, kwa maana kila anayekuja hapa ataangalia, atatupa wazo kitu fulani. Mathalan tumepata wazo hapa, mtu amekuja sasa, bwana, hii cabin yenu ndani ni ndogo, inatakiwa ikuze. Ina maana ni wazo. Atakuja mwingine atatoa hivi. Ndio maana tumeweka hapa kupokea mawazo ya watu, kwa sababu ndio tunaanza. Kwa hiyo ukipata mawazo ya watu tofauti, kesho na kesho kutwa tutatoka na kitu kizuri zaidi.
Indicators now.
Ndio maana sasa hivi ukichukua Toyota ya kwanza iliyoanza kutengenezwa, uweze ukakompea na Toyota sasa hivi, kwa sababu lazima sasa inakuwa ni bora zaidi kuliko ile ya kwanza.
Weka double hizo. Walio
Kwa sababu gani? Baada ya kutengeneza ile, akaanza kuhangaika kupata maoni tofauti ili kuboresha kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo na sisi tunashukuru sana Watanzania wengi wengi, tena tunawashukuru kwa nguvu zote, kwa sababu Watanzania asilimia kubwa wamekuja, wametusapoti, wametupa challenge, wametupa ushauri tufanye nini na nini na nini, kwa maana kwamba sisi huko tunapoendelea kingine, tunawaahidi Watanzania kwamba tutakuja na kitu ambacho kile ambacho kinaendana na mawazo ambayo au na ushauri ambao walikuwa wametupa. Uboreshaji mkubwa sana tutaufanya.
Hii gari jina lake yenyewe itaitwaje? Na labda kwa ufupi tu ungetuelezea hii gari imetengenezwa na nini na nini na nini na nini?
Hii gari jina lake ni KP. Kama unavyoliona hapa ni KP. Unaona modeli 72. Unaona ni KP model ya 72. Lakini zilizotumika hapa kutengenezwa ni material ambazo tumezinunua hapa hapa nchini, kama vile mabati ya galvanized haya ambayo ni mabati magumu. Ndio sehemu kubwa ya hii gari imetumika mabati hayo ya galvanized kwa ajili ya uimara wa hii gari.
Tulipokuwa nayo.
Sawa, hii gari hatutegemei kuona labda itakuwa na oili, sijui na grisi na mafuta yoyote, au ni nini hasa kilichomo humo na transmission yake ikoje?
Hii yani kiukweli haina sijui kwamba kuna okay, kama kuweka oili labda utaweka oili katika tairi humu, katika miguu ya tairi una sehemu za humu ili kutengeneza urahisi, lakini sio kwamba katika uendeshaji wa injini unahitaji oili. Hapana, hii ni zaidi ya umeme, betri inapeleka umeme kwenye mota, mota inasambaza umeme katika sehemu nyingine na gari linakwenda. Kwa maana hiyo hakuna maji, hakuna oili na grease ni kwamba utaweka katika sehemu za kawaida, oili utaweka katika hiyo mipira. Hakuna mafuta ya breki kwa sababu tunatumia system ya kawaida ya breki. Unaona hiyo ina nani pipe zake, kwa hiyo mafuta ya breki tunatumia kwa ajili ya breki. Unaona eh? La grease tunatumia kwa ajili ya kulainisha bearing katika sehemu za miguu, lakini sio kwa mfumo wa engine. Mfumo wa engine hauhitaji oili wala hauhitaji maji, unaona eh? Wala hauhitaji grease in fact.
Kuna gari zinakuaga kwa sababu ya kukabiliana na matope zinakuwa na four wheel drive.
Oil.
Hii ikoje?
Hii sisi mpaka sasa hivi ina high na low. Unaona hiyo, yani inatumia umeme, lakini sehemu kuu tuko nayo ni ya high na low. Ile gia ya high na low inatuimanisha kwamba hakuna swala la kwenye matope wala kwenye mchanga mkubwa, kwa sababu kwenye mchanga tushawahi kufanya nayo majaribio, unapita kwenye mchanga bila matatizo. Kwa hiyo high na low inasaidia katika eza utapokuwa na mzigo na jinsi gani safari yako inapokimbizana.
Kwamba gari ya umeme lakini ina automatic gearbox, kwamba ina gearbox.
Yeah, hii ina automatic, yeah, inatumia automatic. Na ndio maana nafikiri niliwaonesha kwamba una pap moja na P parking, D driving, R ni reverse. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinavyotumika tu ndani.
Asante sana mzee wa mkurugenzi wa KP Motors. Labda kama kuna maneno machache.
Watanzania ambao waliopata bahati kuingia hapa na kuja kuiona ile gari, na ndio maana mimi niko hapa au sisi tuko hapa. Maana yetu ni nini? Kwamba hichi kitu ni cha kwetu, tumekiweka. Kwa maana hiyo tunapokea maoni tofauti. Mtu anaweza akaja hapa akaikuta kwamba gari ilivyo, akaiangalia, lakini labda ana muono fulani, akasema bwana, hichi kitu fulani hapa mnaona kingekuwa hivi ingekuwa vizuri. Kwa hiyo tuko hapa kupokea ushauri wa watu tofauti wa Watanzania wenzetu katika kwa sababu mwisho wa siku hii sio gari ya KP tena, sio ya Masudi, sio ya Babu, hii gari itakuwa ni ya Tanzania. Kwa maana hiyo tunahitaji sana, tunapokea sana ushauri wa ndugu zetu wote wa Tanzania wote wenye mawazo, wenye muono wa vitu kama hivi, ili kuja kutuambia bwana, kweli hapa mmefanya, lakini hapa mimi nilivyoona mngefanya 1 2 3. Sisi tutashukuru sana. Tunawakaribisha sana Watanzania wenzetu, lakini kubwa lingine ambalo nawashauri Watanzania wenzetu kwamba badala tusifikie tu hatua ya kubeza, kudharau vitu vya kwetu jinsi gani, kwamba unajua kuna mtu anasema Tanzania kuna mtu siwezi kumtaja jina, alikuja hapa akauliza swali, mwisho wa siku akasema nani ameshiriki, wa China au wa Hindi? Tukamwambia kwamba ndio walioshiriki ni Watanzania, ndio sisi tulioshiriki, hakuna Mchina. Alionyesha kama vile hali ya kukata tamaa, lakini ni kitu ambacho sisi tunaweza kama Watanzania, sisi tunaweza, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo mimi nawashauri Watanzania wenzangu, tupeane moyo kama sisi, tupeane ushirikiano, tupeane ushauri na tusikatishane tamaa katika kutengeneza kila kitu kilichokuwepo. Sio sisi tu sisi kwa ajili ya gari, ni chochote mtu yote anatengeneza, tujitahidi tusikatishane tamaa, bali tupeane ushauri. Na wewe ambaye unatengeneza kitu usiwe mkali na usiwe mbishi na usikasirike wakati unapopewa ushauri. Tupokee ushauri, ndio maendeleo yanayoenda. Na wale wenye mawazo ambayo yako kichwani, una mawazo 800, basi hebu jaribu kuganda katika wazo moja ambao unaliona ambalo halitakupa gharama sana. Unaona, ndio ushauri wangu kwa Watanzania wenzangu.
Kuna swali nitaka lisaulike hapa. Mafuta, magari yanayotumia mafuta huwa yanakuwa na gauge zile za kupima mafuta.
Ndio.
Hii hapa nakadiriaje kwamba bwana, kwa huu umeme uliobaki, mwi charge uliobaki humu itanifikisha Morogoro?
Sawa dakta, na sisi tuna geji.
Ni kwamba ukichaji hapa katika dashboard itakuonesha kwamba bwana, hapo umeshafika 100 au hapo una 80, na kila unavyoondoka yenyewe inaendelea kushuka kuonesha kwamba bwana, ulikuwa umeweka 80, sasa umebakia 70, sasa umebakia 60, sasa umebakia 50. Yani utakuwa unashuka, lakini katika dashboard itakuwa inakuonesha jinsi gani inavyoshuka.
Asante sana mzee.
Mimi naitwa Rajabu Hassani, asanteni sana na nyinyi karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana, tuko pamoja.
Asante.